Kuhusiana na kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu wa 2022. Ndugu wananchi na wana Kilimanjaro kwa ujumla, kama mnavyofahamu, kila ifikapo tarehe 16 Juni kila mwaka, wananchi ulimwenguni kote hususan bara la Afrika huwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Maadhimisho haya hufanyika ikiwa ni kumbukizi ya tukio la mauaji ya watoto wasio na hatia takriban 2000 yaliyofanywa na serikali dhalimu ya makaburu wa Afrika Kusini katika kitongoji cha Soweto tarehe 16 Juni mwaka 1976 wakati wa maandamano ya wanafunzi ya kupinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa wakati huo. Ndugu wana Kilimanjaro, maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2022 yanaongozwa na kauli mbiu inayosema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa, ambayo inatukumbusha wajibu wa kila mdau wa mtoto kusimama kidete katika kulinda, kutetea na kuendeleza haki za mtoto. Sanjari na maadhimisho haya, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kisheria na kiutawala za kuhakikisha kuwa haki na ustawi wa maendeleo ya mtoto yanakuzwa, kulindwa na kuendelezwa kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kutungwa kwa sheria ya mtoto, The Law of Child Act Cap 13 ya mwaka 2009, nchi yetu kuridhia mikataba na itifaki mbalimbali za kikanda na kimataifa zinazohusu haki ya mtoto, kuanzishwa mahakama maalum kwa ajili ya watoto wanaokinzana na sheria, kuanzishwa kwa madawati ya jinsia katika vituo vya polisi kote nchini, pamoja na watoto kuendelea kuelimishwa juu ya haki zao. Pia serikali imeendelea kuboresha huduma za afya na elimu kwa watoto wote ili kuwaendeleza kimwili na kiakili. Ndugu wana Kilimanjaro, kimkoa maadhimisho haya yanafanyika kwa njia ya kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto kupitia vyombo vya habari. Na niwashukuru sana wanahabari kwa namna ambavyo mnatoa ushirikiano kwa serikali inapokuwa inatoa taarifa kama hizi kwa wananchi. Kupitia maadhimisho haya, nipende kutoa wito kwa wananchi na wadau wote wa watoto katika mkoa wetu kusimamia utoaji na upatikanaji wa haki za watoto. Aidha, navitaka vyombo vya dola katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kuhakikisha vinasimama vyema na kusimamia utekelezaji wa sheria zinazohusu masuala ya watoto, yakiwemo umahiri katika kushughulikia mashauri ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yanayotolewa taarifa. Nazitaka pia taasisi za umma na binafsi hususan zinazotoa elimu zihakikishe kuwa zinatoa elimu shirikishi jamii juu ya kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yote ya ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Vilevile nawaomba viongozi wa dini na wa kimila kuendelea kuwahimiza waumini na washirika wao juu ya maadili mema na kuwa na hofu ya Mungu kwa kutembea katika misingi mikuu ya imani zao. Aidha, niendelee kuwakumbusha wazazi na walezi kuhakikisha wanatimiza wajibu katika familia zao, ikiwa ni kuhakikisha mtoto au watoto wanapatiwa malazi mazuri, chakula, kuendelezwa kielimu, kulindwa na hata kusikilizwa. Hakika kama wazazi na walezi wote tutawajibika ipasavyo kwa watoto, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vitapungua kwa kiasi kikubwa ama kuisha kabisa. Ndugu wana Kilimanjaro, nimalizie kwa kuwakumbusha kuwa tarehe 23 Agosti mwaka 2022 nchi yetu itaendesha zoezi la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Umuhimu wa zoezi hili ni kuwezesha serikali kupata takwimu sahihi za idadi ya watu kwa ajili ya kupanga na kutekeleza mipango ya maendeleo inayoakisi mahitaji halisi ya utoaji wa huduma kwa wananchi na kusaidia kuweka mgawanyo sahihi wa rasilimali za nchi. Hivyo nachukua fursa hii kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kujiandaa kuhesabiwa na asiwepo hata mmoja miongoni mwetu atakayekosa fursa hii muhimu na adhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Baada ya kusema hayo, nipende kuwatakia maadhimisho mema ya siku ya mtoto wa Afrika, tukiwa tunatafakari juu ya utekelezaji wa kauli mbiu ya mwaka huu inayosema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Kilimanjaro bila vitendo vya ukatili dhidi ya watoto inawezekana. Tushirikiane sote kupinga ukatili dhidi ya watoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.